Tuendelee kumpongeza kwa makofi Mheshimiwa Daktari William Ruto. Tuendelee kumpongeza anapojiunga nasi. Kwanza ataendelea katika kuangalia mradi, kisha atazungumza nasi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Panga tu, panga hapo hivi, wacha niingie kwa project. Saidia kuroll kamba.
Vile niliwaomba wananchi ni kwamba Mheshimiwa Rais kwanza atafanya inspection na kisha kwa heshima yake na ruhusa yake atakuja kutuzungumzia. Wananchi, karibu sasa, Mheshimiwa Rais anajiunga nasi. Karibu sana siku ya leo Mheshimiwa Daktari William Ruto hapa Kangemi. Kwanza ataelekea katika inspection kisha kuzungumza nasi. Karibu Mheshimiwa Rais. Niombe viongozi tutasalia tu hapa, tusalie hapa viongozi. Sound check, sound check. Ili tumpe rais nafasi ya kwenda inspection kisha atarudi mahali hapa. Welcome sir. Check, check. Sound check. Wakati huu Mheshimiwa Rais anaelekezwa kwenye ramani ya kazi ambayo inaendelea sehemu hii. Kwa hivyo nitamwelekeza Director General wetu Bwana Ndung'u ili aweze kuendelea. Karibu DG.
Welcome. Welcome, Your Excellency, to Kangemi Bridge. We are at Kangemi, which is about here, but we are looking at the road from around Nairobi School all the way to Rironi. The road is 25 kilometers or so, and we upgraded it from two lane times 2 on both sides. Today it is 3 lanes on either side. 3 lanes, 3 lanes. And also service roads will be constructed all the way to Rironi. On either side. So, Your Excellency, this road, the contract sum is 20 billion. We've lagged behind schedule for quite some time, but we've managed to achieve about 78% of the works. 78%. And Your Excellency, the road was divided into 3 sections. Section 3A, which is the urban section, Nairobi School to Uthiru. We have the urban section also from Uthiru to Zambezi, and the peri-urban section, which is almost rural to Zambezi to Kamandura. We have 38 kilometers of service roads, about 19 kilometers on either side. We also have done about 21 kilometers of collector roads, which are substantially complete. 200-300 meters could be remaining in any of them, but substantially complete.
So this bridge, what is the story about this bridge? So this one, when is the contractor finishing?
This bridge is about 57 meters wide, the span, and we intend to finish in about 2 months.
Where is the contractor? I want him to tell me. 2 months. We have agreed 2 months. You finish the bridge. Is it?
Yes, Your Excellency. What is remaining are the...
Okay. Finish everything. 2 months. Then I come and open the bridge.
So, Your Excellency, at Kangemi, what is remaining is these works, and also on the opposite side, the ramps for the bridge. But the bridge itself is complete. At Gitaru, we've managed to do from the western bypass towards Nairobi, and also this rope towards Kikuyu town from Nakuru side. These works that are more or less in gray are remaining, which will, as CS explained, we'll be able to complete.
Baada ya Mheshimiwa Rais kuelekezwa kwenye ramani ya jinsi ambavyo mradi huu utaendelea, ataelekezwa kwa safari fupi ili kuweza kuangalia jinsi kazi hii inavyofanywa na kisha baadaye kurejea na kuja kuzungumza nasi wananchi. Kwa hivyo tuwe watulivu, tuwe watulivu tunaposubiri kurejea kwake Mheshimiwa Rais kuja kuzungumza nasi. Asante sana, tusubiri kuwasili kwake. Wakati huu Mheshimiwa Rais anaangalia bridge yetu kama njia moja ya kuhakikisha kwamba miundo msingi inaendelea vizuri. Kwa hivyo wananchi watulie tu, baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kuangalia miradi hii atarejea hapa ili kuweza kuzungumza nasi. Hivyo tuwe watulivu wananchi watukufu, tuwe watulivu tunaposubiri kurudi kwake Mheshimiwa Rais. Na kama nilivyoomba, tafadhali wanafunzi waelekee nyumbani. Kama wewe ni mwanafunzi, tupishe magari haya matangazo ili yaweze kuchukua nafasi, kisha baadaye tarudi katika nafasi zetu. Tuwe tayari sasa kusikiza ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Naona akirejea baada ya kuangalia mradi huu wetu wa bridge ya Kangemi. Kwa hivyo wananchi, nitaomba tuwe watulivu sasa anapojiunga nasi sasa Mheshimiwa Rais ili kuweza kusikiza ujumbe wake. Karibu Mheshimiwa Rais, uzungumze na wananchi wako. Wananchi wa Kangemi wana hamu sana kusikiza siku ya leo ujumbe wako Mheshimiwa Rais. Tumkaribishe tena anapojiunga nasi Daktari William Ruto, rais wetu, ili aweze kuzungumza nasi katika eneo la Kangemi. Karibu Mheshimiwa Rais. Shikilia DJ. Karibu sir.
Soja wewe, wachana na wananchi wakuja hapa karibu. Wacha wananchi wakuje hapa karibu. Kangemi hoye! Westlands hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Basi leo mimi nimefurahi sana kufika hapa Kangemi, kufika hapa Westlands. Na mimi nimefika hapa kwa sababu munajua hii barabara tulianzisha na tukasema tutajenga hii daraja. Hii daraja ikakuja ikakwama. Sasa leo nimefika na nimemwambia contractor miezi miwili hii daraja iwe imekamilika. Wananchi wa Westlands waweze kutembea ng'ambo ile ng'ambo hii na mambo iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Mimi vile vile nimewaambia masomo ya watoto wetu ni ya muhimu sana. Na ndio sababu nimesema hapa Kangemi Primary School mimi nitawajengea madarasa 15, nimetoa milioni 30 ndio watoto wa Westlands wapate mahali pazuri pa kusoma. Sikizeni marafiki zangu, unajua elimu ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu hiyo nimesema tuweke pesa ya kutosha kwa mambo ya elimu. Huyu Tim Wanyonyi mjumbe wenu nilimpatia milioni 58 ajenge madarasa ingine 20 hapa Westlands. Na mimi nashukuru Tim Wanyonyi amefanya kazi mzuri, amejenga madarasa. Mimi nimekuja kumuongezea. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, hapa Kangemi, hapa Westlands, nyinyi mnajua ya kwamba shida kubwa ni mambo ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana muko? Vijana wa Westlands muko? Mbona sikii sauti yenu vijana hoye? Sikizeni bwana. Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Hii Jumatatu, this Monday ambayo imepita, nimeenda kulaunch project kubwa sana hapa Nairobi ambayo itaajiri vijana 40,000 wa Nairobi County. Mnanielewa? Na nimemwambia huyu Tim Wanyonyi, hawa vijana watakaofanya kazi hapo Climate Works lazima vijana wa Westlands wawe ndani yake. Wewe Tim Wanyonyi, mjumbe wetu wa hapa, make sure vijana wa Westlands wamejumuishwa katika hiyo program ya Climate Works. Nikiongea na nyinyi, vijana 22,000 tayari wanafanya kazi, 18,000 wanaajiriwa next month. Muko tayari ama muko tayari jameni? Muko tayari? Muko tayari? Vile vile leo mimi naenda hapa kwa soko yenu. Hii soko imehangaika siku nyingi, imekosa mtu ya kutengeneza. Sasa sikizeni watu wa Westlands, soko yenu ya Kangemi nimewapatia milioni 500 ya kujenga soko ya Kangemi, na wizara yuko pale, waziri yuko pale, tujenge soko, watu wa Westlands wafanye biashara mahali pazuri, mahali kuna heshima, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tunaelewana? Na hiyo soko mtaangalia ikijengwa na macho yenu. Hii daraja mtaona ikijengwa na macho yenu, na tutawaaibisha wale ambao hawaamini, tutawaweka aibu kwa sababu tutajenga na itafanyika. Tuko pamoja jameni? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Jambo la tatu, mimi nimesema hivi kama kiongozi wa Kenya, hakuna Mkenya alituma application akuje Kenya. Hakuna jamii mgeni Kenya. Hakuna jamii ambaye ni mkimbizi Kenya. Jamii zote za Kenya ni ya wananchi wa Kenya, na mimi niko tayari kuunganisha Wananchi wote, kuunganisha viongozi wote ili tuweze kuwa na nchi moja, nchi yenye hakuna ubaguzi, yenye haina ukabila, yenye haina chuki, yenye haina migawanyiko, yenye haina ubaguzi. Kenya moja ambaye tunatembea pamoja as one people with a common destiny, a country called Kenya. Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee. Mnasema tuendelee? Si munaona hata nimeongea na baba tukakubaliana ya kwamba tutembee pamoja. Wangapi wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja? Basi mimi naenda pale sokoni, alafu nitaenda kwa shule yetu ya primary kule na secondary, kwa sababu mimi ninajenga madarasa hapa Nairobi School na najenga dormitory hapa Nairobi School ambaye itakuwa tayari in the next 2 months. Nimeweka hapo pesa ya kutosha na nimesema watoto wa Nairobi lazima wapate nafasi ya kusoma kama watoto wengine wa taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi niko na hapa na muungwana, niko na viongozi wengi, si ndio? Niko na viongozi wengi, niko na MCA wenu hapo Bwana Orlando. Wapi nduru ya Bwana Orlando? Mimi hapa niko na Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Siawasalimie
Kangemi oye! Kangemi oye! Kwa sababu ya daraja hii tumekuja hapa kwa mambo ya elimu, tumekuja hapa kwa mambo ambayo yanahusu maendeleo ya wananchi. Jambo moja nataka kusema ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo, ili nchi yetu isonge mbele, ni lazima tushikane, tuachane na ukabila, tuachane na ubaguzi, tutengeneze Kenya moja ambayo sisi zote tunaishi katika kama dada na dada, kwa sababu Kenya is enough for each one of us. Thank you very much. God bless you and God bless Kenya.
Niko na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja awasalimie jamani.
Aya, aya, Kangemi oye! Kangemi tibi! Kangemi tialala! Wapi Mbwekse Kangemi? Yangu ni machache. Leo tumeleta wadosi, si ndio hiyo? Kuona wadosi wetu, nyinyi ndio wadosi wetu. Rais wetu anatusaidia kuweka madarasa kwa mashule. Mimi napatia watoto chakula kwa shule. Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Hapa chini tunajenga soko, but next kazi ya stadium inaendelea. Tumeshafanya ukuta, sasa tunaweka stands vijana wetu wacheze kwa hiyo stadium yetu ya hapo Kiumbuini. Ya mwisho, umesikia vile Ndosi amesema hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mjaluo, hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na Mkamba. Sisi ni familia moja. Nairobi tupendane. Watu wa Kangemi nawapenda na wadhamini na Walombotov. Asanteni, mmesimama na mimi tangu niwe seneta. Mungu awabariki. Tuko na MCA wetu hapa Malea Hamisi.
Kangemi, Daktari William Samoei Ruto, umetuletea maendeleo ya kanisa, maendeleo ya soko. Mheshimiwa Rais, umekuwa Kangemi Primary, ile iko ka Mountain View. Naomba, niko na shule mbili hapa za Kangemi, Kiumbuini, New Kiumbuini na Old Kiumbuini. Naomba kupitia kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi utuongeze madarasa kama 20. Asante sana.
Kujenga hiyo madarasa, na nikipata nafasi In the next 2 months nitakuja nitembelee hiyo shule nione nini inaendelea. Tuko pamoja jameni? Bas, niko na timu Wanyonyi atusalimie, mjumbe wa Westlands.
Mheshimiwa Rais, hawa wananchi walikuwa wamenituma kwako, ndio wakaniambia kwamba hili daraja imeleta maafa sana hapa, na ukaitika ukasema utakuja kuimaliza. Tunashukuru sana umefika, na tunasema asante, na tuhakikishe ya kwamba limeisha ili watu hapa wafanye biashara yao bila shida yote. Jambo la pili, sisi watu wa Westlands tunapenda amani, si ndio? Sisi watu wa Westlands tunajua kukaribisha wageni. Kwa hivyo tumwambie Mheshimiwa Rais, vijana wetu vile ametupromise mambo ya ajira, mtapata kazi na mimi nitashughulika na nyinyi mpate kazi, sawa? Na mambo ingine sisi tuko pamoja. Asante sana.
Twa Karen Nyamu, mpigeni makofi. Pale tuko na Mheshimiwa George Aladwa, mbunge wetu wa Makadara, chairman pia wa ODM Nairobi. Pale tuko na muungwana mwingine anaitwa Swale, mpigeni makofi. Pale tuko na mbunge Bwana Mwenje, mbunge wa kutoka kule Embakasi West, mpigeni makofi. Hapa niko na Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani, na sisi wote ni jeshi moja, tunaungana kwa minajili ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Nairobi mbele. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Westlands kwa kutukaribisha, nawapenda sana, nawatakia heri na nitarudi hapa tena. Naona mko na mrembo hapa anaitwa Wanja. Bas, asanteni sana. Thank you very much and God bless you.
Hiyo soko iko mbali. Hiyo soko iko mbali.